Hamjamfikishia Nsajigwa?
Mimi hawajanifikisha, hazitafika. Ila najua kwa sababu taasisi kubwa zitanifikia kwa sababu hawajanifikia.
Hajakufikishia Lakini uko vizuri.
Na mimi niko vizuri kabisa na nguvu zangu niko timamu kabisa. Sijui ndugu yangu Nsajigwa hapo. Mimi mzima, wewe mzima Basi inshallah.
Kabisa. Makame.
Yeah, mimi niko fresh.
Za kupotea.
Nzuri.
Upo?
Nipo kabisa.
Sawa, tuanze kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana kupitia kwa mwekezaji wa klabu hiyo kwa maana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji aliweza kutoa salamu ama kutoa tamko kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Mo Dewji amewaambia mashabiki wa klabu hiyo watulie, kwa maana mambo mazuri yanakuja. Kumbuka mashabiki wa Simba hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya Tanzania walikuwa wakiulaumu uongozi wa klabu hiyo kwa maana haufanyi vizuri katika kuiongoza klabu, ndio maana imepita misimu minne mtawalio Simba wakiwa hawajapata kombe lolote katika ligi kuu, si katika ligi za ndani wala katika michuano ya kimataifa. Lakini Mohamed Dewji jana jioni alisema, wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara na kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea, tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi, tumeweka misingi na mwelekeo mpya. Msimu huu tumefikia mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu. Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa, tuendelee na kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi kwenye wenye njaa zaidi na wakishujaa zaidi. Simba moja, nguvu moja, aliandika Mohamed Dewji hapo jana, akiweza kuwasihi mashabiki wa klabu hiyo waendelee kuwa wavumilivu kwa kile ambacho wanakipitia katika kikosi chao. Lakini pia tukaona katika klabu ya soka ya Simba leo mapema kabisa wamesema kwa maana taarifa njema kwa kikosi cha Simba zinakuja. Taarifa zitatoka saa 4, nyingine saa ngapi, saa 6, nyingine mchana, nyingine usiku. Lakini taarifa ambayo imetoka dakika 41 zilizopita ni kuhusiana na kiungo wao Omari Omari. Huyu Omari Omari walimnunua kutokea Mashujaa FC na wamesema kwa maana wamemtoa kwa mkopo kwenda katika klabu ya soka ya Mashujaa. Kwa maana hiyo ni taarifa ya kwanza ya Simba baada ya muda mrefu na baada zile wachezaji wenyewe kujipa thank you thank you.
Amerudi.
Kwa maana jana juzi tuliona wachezaji wameondoka, jana pia tumeona mchezaji ameondoka, lakini pia tukaona Kelvin Kijili pia mchezaji wa Simba akitambulishwa kule Singida pasi Simba kutoa taarifa yoyote. Lakini pia leo Simba imeanza na taarifa hiyo ya kumtoa kwa mkopo nyota wao Omari Omari kutoka katika klabu ya soka ya Mashujaa. Nyie wapinzani wenu mnavyowatazama na hiki ambacho kinaendelea, kuna funzo lolote ambalo mnalipata?
Ndio. Funzo lipo ni kwamba hizi timu kwanza ni zimeanzishwa zamani sana. Kwa hiyo hata kama ukiwa kiongozi labda kwenye timu hizi lazima uwe na nidhamu pia ya hizi timu. Sio ukifanikiwa kidogo unaanza madaraka. Unajua wenzetu hawa Ubwela watapata kazi kubwa sana kuitengeneza hiyo timu.
Ubwela Okay.
Si unanielewa? Watapata kazi kubwa sana na hii ni laana. Kwa sababu nasema laana kwa nini nakwambia?
Mbona amefika mbali?
Unajua kitendo cha wao Simba kwenda kubadilisha logo iliyotengenezwa miaka mingi, kuweka logo kitu kingine kwenye ile nembo, pale ndo waliua mafanikio yao. Walishindwa kuheshimu utamaduni.
Asa nembo inahusiana nini na kwenda kucheza uwanjani?
Ile ndo nakwambia, ile ni laana ya moja kwa moja.
Makame, mbona unaenda?
Hivi ninavyokuambia hivi, Simba nafasi ya 3 ya 4 ataanza kuitafuta kwa tochi, kwa sababu Azam kule wamemsajili Ibenge. Ibenge sio kocha kwamba atakuja ataishia nafasi ya 3 kila mwaka. Mimi naamini nafasi ya pili ataichukua, kwa sababu Simba ni lazima kwanza wakili makosa yao ya kubadilisha ile nembo, na kama walikuwa wanatengeneza timu haitengenezwi hivyo, kwa sababu wachezaji wangapi mpaka sasa wameondoka afu hawajaagwa. Tumemwona Manula Kijili na huyo Omari Omari, bado na wengine wengi watakuja watafukuzwa.
Yeah. Yeah. Kuna ngoma.
Sasa timu haijengwi hivyo. Si unanielewa? Ukiacha mbali kwamba hawana pesa Simba, lakini kuna laana inawatafuna ya kwenda kubadilisha logo.
Una uhakika Simba hawana hela?
Yanga Afrika tuna mafanikio makubwa. Sasa hivi tunabeba makombe, tunafurahi kila siku, party haziishi, timu iko vizuri, si unanielewa? Lakini haujaona kitu chochote kilichobadilishwa kwenye logo yetu kwa sababu tunaheshimu ile logo.
Yeah. Logo.
Ile logo ndio imebeba asili ya Yanga yote. Kwa hiyo wenzetu Mohamed Dewji atajitafuta sana, hata akimsajili Cristiano Ronaldo akija pale Ubwela, mambo yatakuwa ni vile vile. Lazima wapige goti wakili, watubu kwa kile walichokifanya, wamrudishe ule Simba ambao wenyewe walimuita goigoi. Yaani wazee walikaa wakaona ile nembo ndo inafaa, na sisi ule ndo alikuwa mtani wetu wa jadi, ile nembo ile. Lakini hii nyingine si hatuijui, tunaipiga tu kila siku. Yaani hawatakuja kushinda wala kupata sare kwa Yanga, labda wakirudisha ile nembo ambayo iliwekwa na wale wazee, na yule ndo mtani wetu wa jadi, lakini huyu Simba mwingine si hatumjui.
Yaani Makame nimemuuliza kitu kingine lakini jibu ambalo lilotoka
Mimi nimemuelewa. Yaani kwamba umemuuliza swali kwamba yeah.
wewe si lazima utamuelewa, lazima utamuelewa.
Nisikilize basi. Wewe umemuuliza hivi, mnajifunza nini kwa wenzenu watani
Ndio. Kipitia.
Kujifunza, yani kujifunza.
wanachokipitia? Mmejifunza nini? Kwa alichokijibu Makame ni sahihi, ni kwamba tunachojifunza ni kwamba kitu cha kwanza tulinde logo yetu sisi Young Africans, tusiitoe. Ina maana tutakapoitoa ile logo ndio kitakachotukuta kwa wenzetu ninachowakuta sasa hivi. Kwa hiyo ile
Sasa
Na Msese
nisikilize, ile nisikilize,
logo inahusiana nini na mpira uwanjani?
wasala ukimkataa babu au bibi tayari ushaharibu ukoo.
hauwezi kutoboa huko mbele.
Unabidi uende na mila za babu na bibi walizoziweka mtoto uliozikuta. Kwa hiyo Simba kitu ambacho wametoka kwenye logo yao ambayo sasa walibadilisha logo, ndo laana inapoanzia kwamba yani huu ni ukoo, ukiukataa utakuta laana nyingi sana.
Na alafu Msese pia ni naye nikuulize, kutoka labda umeanza kufuatilia mpira, wewe ushawahi kuona Yanga labda tumemfunga Simba mara 5
Kwa hiyo ndo Makame alichokwambia.
Hapana, haijawahi kutokea.
au Simba kamfunga Yanga mara 3?
Yanga mara tano.
Hujai kuona. Lakini kutoka amebadilisha ile logo ya mtani wetu, wakaweka logo ya kwao, sisi Simba hawezi kuja kupata sare kwetu.
Alafu
Simba sio mtani wetu ajaye. Yaani sasa hivi sio mpinzani wetu, tutabaki kwenye utani utani tu. Lakini upinzani wa mpira wa nchi hii umehamia kwa Yanga na Singida Black Star.
Ngida na Azam.
Azam kidogo anakuja kuja, lakini si mpinzani wetu mkubwa sasa hivi ni Singida Black Star.
Ni ndio mpinzani wenu mkubwa?
Mpinzani mkubwa, lakini Simba sasa hivi ni mtani, afu ile nembo si hatuijui, ndio maana tunawakamua tu. Mara 5 mfululizo tunawafunga.
Ngoja tuende mapumziko mafupi niongee nao vizuri huku off mic labda watakaa sawa hawa, maana mpaka mimi mwenyewe siwaelewi kwa kile ambacho wanakizungumza.